Mheshimiwa.
Katibu, unaongea na Dula kutoka millardayo.com pamoja na Ayo TV.
Ndio.
Kuna taarifa kwamba mgodi wa Magunga kuna watu wamefukiwa chini ya ardhi na wengine wamefariki na watu 7 wamejeruhiwa.
Sawa.
Tunaomba utupe hiyo taarifa kwa ufupi kidogo.
Kwa jina naitwa Joshua Eliakim, katibu wa wachimbaji wadogo. Ni kweli watu wamefukiwa ndani ya duara, lakini idadi yao tu hatujui kwa sababu waliingia kwa njia za kinyamera ambazo hatuzijui. Baada ya wale waliokuwa nao, ndio mmoja aliyekuwa amebahatika kunusurika ndiye aliyetoa taarifa juu, akaenda kupiga yowe kijijini kwao. Ndio baada ya ile yowe ndio tukatambua kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wamezama chini ya duara, walienda chini ya duara kinyamera ambavyo hatuwajui ni idadi ya ni watu wangapi na ni akina nani. Ndio taarifa nilionayo.
Sawa, tukio limetokea muda gani?
Mimi nimepigiwa simu mnamo kwenye saa 9 usiku.
Sawa, na kuna umbali gani kutoka eneo la tukio lilipotokea tukio la watu kadhaa pia kufukiwa mgodi wa Buhemba?
Ni umbali kutoka eneo la tukio la awali ni kama viwanja vitatu vya mpira kutoka
Okay. Sawa, na mpaka sasa hivi labda ni watu wangapi ambao tayari wametolewa wamefariki?
Waliyekwisha tolewa ni mmoja aliyekwisha fariki, na inasadikiwa kwamba wengine nao pia bado wako chini ya ardhi na tayari wameshafariki.
Sawa, na nyie wachimbaji wadogo mnawatambua hawa watu walioingia chini ya ardhi?
Hawajatambulika. Baada ya kuwa watakuwa kama watakuwa wameokolewa juu tutawatambua, lakini nasikia wanasadikiwa ni kwamba ni wakazi wa kijiji cha Tarani, wengi wao.
Sawa, eneo limetokea eneo gani?
Eneo ambalo tukio limetukia kwenye shimo moja ni wanaita Longo namba 1,
Ndio. Okay, ni kata ya wapi?
kata ya Mirwa.
Oho. Na ni wanaita ni Magunga, sio?
Wanaita Magunga.
Ah, kwa hiyo ni machimbo ya Magunga.
Ndio.
Aha, basi nakushukuru sana kiongozi. Kama kutakuwa na lolote basi tutawasiliana. Asante kwa ushirikiano.
Asante sana.
Sawa, lakini nyinyi kama wachimbaji mnawafahamu hao? Kama wachimbaji wadogo?
Watafahamika kwa sababu ni wakazi wa maeneo hayo na ni wazoefu wa huwa wanaenda kuchimba. Ndio maana walitumia njia za kinyamera usiku kwenda kuingia baada ya mgodi kusitishwa.
Aha, ule mgodi wa awali umesitishwa.
Ulisitishwa.
Okay, na waliingia kwa kutumia nini sasa?
Waliingia kwa njia za kinyamera. Sasa ndio hatujagundua kwamba waliingia kwenye mashimo mengine kwa kupitia mashimo mengine wakadumbukia huko waliokwenda wakapata ajali.
Aha, jitihada zinaendeleaje za uokozi?
Jitihada zinaendelea za kuokoa.
Okay. Eneo la ni nyie kama nyie au na jeshi la polisi mnashirikiana kwa pamoja?
Jeshi la polisi tunashirikiana nao kwa pamoja.
Aha. Sawa, asante sana katibu.
Asante.